Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika kitabu chake kitukufu visa mbalimbali. Hivi visa viwe ni faida kwetu na mazingatio. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika kitabu chake ya kwamba Banu Israil, wana wa Israeli ama Mayahudi, walikuwa wakiteswa na Firaun alayhi laana. Alikuwa akiwatesa kwa muda mrefu. Banu Israili walikuwa ni watu ambao pia ni wakaidi na wakorofi, lakini walipitia mateso mbalimbali. Waliteswa na Firaun na kufanywa ni watumwa kwa muda mrefu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea Nabii Musa alayhi salam ili awe ni kiongozi kwa wao, ni mtume kwa wao, na pia aje wakomboe kutokana na adhabu walikuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akatusimulia katika kitabu chake pale aliposema,
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Maana ya aya hii ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha nabii wake Musa alayhi salam pamoja na Harun alayhi salam, nendeni kwa Firaun muambie kwamba sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, basi waachie Bani Israil waje na sisi, waondoke na sisi, wala usiwaadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake akaleta taufiki, Musa akamshinda Firaun, Firaun akaangamizwa na Banu Israil akaondoka nao na akawaokoa kwa uwezo wa Allah. Lakini Banu Israil ama Mayahudi, kwa vile wao walikuwa ni wakaidi, mbali na kuwa washafanyiwa ihsani hii na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia nabii wake Musa alayhi salam, wakamkanusha, wakamfanyia vitimbi Nabii Musa alayhi salam, na wakati yeye ndiyo sababu ya wao kuokoka na kutoka katika utumwa na madhila. Wakabulia kindama, wakamfanyia vitimbi, wakadai kwamba wao hawatamwamini mpaka wamuone Allah live live, jambo ambalo hata mitume hawajapata kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah haonekani. Taurati waliopewa wakaibadilisha kwa mujibu wa matamanio yao. Nabii Musa alayhi salam akaondoka duniani, Taurati ikabakia kwa wao, wakaibadilisha kwa mujibu wa matamanio yao, na wakadai kwamba yale matamanio yao ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafanya vitimbi, wakawaua mitume wao mbalimbali, na Taurati wakaibadilisha. Sheria alikuja nayo Nabii Musa ikasambaratika. Masiku yakenda mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuja kuihuisha Taurati ambayo tayari ishabadilishwa na kuharibiwa, akawaletea Nabii Musa alayhi salam, akamshushia na Injili ili aje warudishe katika mstari baada ya kupotea kwa kuondoka Nabii Musa alayhi salam. Akaja akawalingania ya kwamba mimi ni mtume kutoka kwa Mola wenu, na muachane na upotovu na matamanio yenu ambayo mmeibadilisha Taurati kwa kupitia nafsi zenu tu. Lakini Mayahudi kwa vile wao ni watu wakaidi, wenye sifa mbaya, wenye vitimbi, wakamuona kwamba huyu Nabii Isa alayhi salam si nabii wa kweli, na wakamtuhumu kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa wa zinaa, kwamba mama yake Bi Maryam alayhi salam alizini na mwanajeshi mmoja wa Kiroma, na ndio maana akazaliwa yeye, na yeye hastahiki kuwa mtume, na anataka tu atuondoshee uongozi wetu. Lakini kila siku zikenda, Nabii Isa alayhi salam ikawa anapata wafuasi, watu wanamwamini, watu wengine ambao si Mayahudi. Jambo hili Mayahudi likawatia hasad na chuki kwamba kwa nini huyu anapata wafuasi, baadaye tukimwachia atakuja kutushinda na atakuja kuwa kiongozi wa kidini na tutapoteza haiba yetu na cheo chetu na nguvu yetu. Wakaona wamfanyie vitimbi, washirikiane na utawala wa Kiroma wa wakati ule na wamsulubu. Na kweli wakataka kulifanya jambo hilo, lakini Qur'ani kama ilivyotusimulia katika suratu An-Nisa pale Allah aliposema,
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba hawakumsulubu wala hawakumpiga, lakini tu walifananizwa, alifananizwa naye mtu mwingine wakamsulubu. Isipokuwa itikadi ya Wakristo na wale wafuasi wa Nabii Isa alayhi salam na Manaswara wakaitakidi kwamba aliyesulubiwa ni Nabii Isa alayhi salam, japokuwa sio sahihi na Qur'ani imethibitisha kwamba yeye hakusulubiwa, lakini wao walitakidi hivyo na ikawa ni sababu ya kuanza chuki za undani kabisa baina ya Mayahudi na baina ya Wakristo. Wakristo wanaitakidi kwamba Mayahudi ndiyo sababu ya kufa kwa kiongozi wao Nabii Isa alayhi salam, ambaye wao wanamwabudu na kumuita kwamba ni mtoto wa Mungu au ni Mungu. Na Mayahudi pia wanamchukia Nabii Isa alayhi salam kwa kuitakidi kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa, ni mtoto wa zinaa na ni muongo. Hivyo baada ya hapo ugomvi ukawa mwingi baina ya Wakristo na Mayahudi. Mayahudi walitawanyika katika nchi za Europe mbalimbali, Urusi, wakawa huko wamechanganyika na jamii za Kikristo, ikawa kuna ugomvi, chuki, vitimbi. Mayahudi wanafanya vitimbi na Wakristo nao wanafanya vitimbi. Ikawa hali ni hii. Na tukirudi nyuma katika karne iliyopita, tukimtizama Hitler, Hitler yeye aliwachukia sana Mayahudi. Na kwa sababu gani aliwachukia Mayahudi? Sababu ya kwanza, Mayahudi ni kwamba wao walikuwa ni sababu Mayahudi walikuwa ni sababu ya kushindwa taifa lake la Ujerumani katika vita vya kwanza vya dunia. Mayahudi ambao walikuwa wakiishi Berlin ama ndani ya Ujerumani waliweka mkataba wa kisiri wao na Uingereza ya kwamba sisi tutawasaidia nyinyi Uingereza kuwashinda Wajerumani katika vita, lakini kwa masharti nyinyi Uingereza ama utawala wa Uingereza uwafanyie mpango Mayahudi wapate nchi yao kamili katika ardhi ya Palestina. Na kweli mkataba huu ukapita. Mayahudi wakafanya vitimbi vyao ndani ya nchi, wakapelekea kushindwa Ujerumani. Na Mwingereza akatekeleza ahadi yake, akawafanyia mpango wakapata ardhi Palestina, wakatengeneza nchi yao kama ilivyo hivi sasa. Baadaye wakafanikiwa jambo hilo baada ya miaka. Kwa hiyo jambo hili pia lilipelekea Hitler awachukie Mayahudi. Lakini pia Mayahudi katika taifa la Ujerumani walikuwa ni watu wenye kiburi, na sio Ujerumani tu, kila pahali walipokuwepo walikuwa ni watu wa fitna. Walikuwa ni watu ambao wametawala sekta za uchumi, benki na mikopo ya riba. Hata mikopo ya riba ambayo imeenea katika mabenki ya dunia ilianzishwa na Mayahudi, ndio walioleta fikra hii ya mikopo ya riba. Na Wajerumani wengine wa asili wakawa hali zao ni ngumu za maisha, na Mayahudi wanawabania ili wasipate uwezo, wanawahangaisha. Wao ndio wenye mali, wenye sekta za kiuchumi, kwa hiyo wanasaidiana na kunyanyuana wao kwa wao. Jambo hili lilimpelekea kwamba Hitler aamini kwamba Mayahudi ndio sababu ya kuanguka uchumi wa Wajerumani wenyewe. Sababu zilikuwa nyingi, na kweli pia Mayahudi walikuwa ni watu wabaya, na haya yote yalikuwa ni ya kweli. Bali Mayahudi hawakutosheka na hapo tu, wakaona ili tuwaharibu watu tuweze kuwatawala Ujerumani, wakawaletea wanawake wenye kujiuza, wakaeneza wanawake wenye kujiuza, wakawapa pesa sasa kwamba nyinyi kazi yenu ni kuwatafuta vijana na kuwaharibu. Wakaleta mpaka mukhadirat, bangi, madawa ya kulevya wakaeneza. Pia wakaeneza ushoga. Wao ndio walioanzisha masuala ya ushoga ili watu washughulike na mambo haya ya starehe, wao washughulike na uongozi na kuwatawala watu, wawe na mali, ama watu wengine wawe ni madhalili tu, kazi yao kustarehe tu, wala hawana jambo lolote, hawawezi kufanya lolote, hawana uongozi katika taifa, hawana mali, hawana elimu, hawasomi, hawajui lolote. Yote haya yalipelekea kuchukiwa Mayahudi. Na kwa hivyo Hitler alipoingia katika utawala aliwaua Mayahudi kwa wingi sana, kwa makundi, na ilikuwa kila sehemu ambayo anaivamia katika vita vya pili vya dunia, jambo la kwanza alikuwa akiwaua Mayahudi. Na alisema Hitler kwamba mimi nina uwezo wa kuwaua Mayahudi wote duniani, lakini nawaacha kwa makusudi ili baadaye mje mfahamu kwa nini mimi hawa walikuwa nikiwaua. Na kweli leo tunafahamu ukorofi wa hawa watu kwa yale ambao wanawafanyia ndugu zetu walioko Palestina, kuwaua watoto wachanga ambao hawana hatia, kuvunja majengo, kufanya ufisadi katika ardhi. Kinasimuliwa kisa ya kwamba jeshi la Ujerumani la Hitler, la Adolf Hitler, lilipovamia Urusi, liliwateka baadhi ya Warusi Baada ya kuwateka wale Warusi, kutekwa wale Warusi, wakaamrishwa wachimbe shimo kubwa. Baada ya kuchimba lile shimo, wale majeshi wa Ujerumani wakawaleta Mayahudi ambao walikuwa washawakamata, wakawaambia wale Warusi, waingizeni hawa Mayahudi kwenye shimo mlilolichimbua, alafu mwafukie. Wale Warusi wakaona uzito kwamba si jambo la kibinadamu kufanya hivyo, kuwafukia watu wakiwa hai. Basi wale majeshi wa Ujerumani wakageuza kibao sasa, wakawaambia kwamba nyinyi kwa hamtaki, basi nyinyi mtaingia na tutawaambia wao Mayahudi wawafukie. Na kweli wakaingizwa wao, halafu Mayahudi wakaambiwa wafukieni nyinyi sasa. Mayahudi wakaanza kuwafukia kwa nguvu na kwa shangwe, kana kwamba wale watu hawajawafanyia ihsani, hawakujali utu waliokuwa nao walofanyiwa. Wakakaribia kufa wale Warusi. Laiti majeshi wa Ujerumani hawajawazuia, sikuwazuia. Majeshi wa Ujerumani ndio wakawazuia wale Mayahudi, wakawatoa wale Warusi, halafu wakawaambia, sisi tumewafanyia hivi kwa maksudi ili mupate kujua kwa sababu gani sisi tunawaua hawa Mayahudi, na kwamba hawana ihsani, hawana moyo, wao wanahesabu mataifa mengine ni kama wanyama. Mayahudi ni viumbe ambao wana vitimbi, isipokuwa waliorehemiwa na Allah tu peke yake. Wingi wao ni mafisadi, wingi wao ni watu wabaya, ni watu wenye vitimbi, wenye fitna na mengineyo.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.